Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, wadaku mbalimbali na pia wale ambao wanafuatilia zaidi taarifa kuhusiana na Zari pamoja na Diamond Platnumz inaonekana kumfikia Tanasha Donna Oketch. Ni kwamba ni kama Tanasha anazidi kuwapa hofu hawa mashabiki wa Zari endapo Zari atakuja kuachika labda na Diamond hapo mbeleni. Sasa shida inakuja ni kwamba watu wanatakiwa wafahamu kabisa kwamba hili ni jambo la muda kati ya Zari pamoja na Diamond, ni kwamba ni jambo la muda kwa sababu tunajua Diamond pamoja na Zari hawawezi tena kuwa na mahusiano. Sasa nimeweza kupitia katika peji tofauti kukusanya habari kuhusiana na Zari pamoja na Diamond na kuja kugundua kwamba Zari sasa hivi ni kipindi ambacho yuko na furaha sana, kwa sababu inaonekana hata mashabiki zake wameonekana kumsifia kwamba yuko vizuri na kila kitu kiko safi. Sasa ni kwamba Tanasha anampaje hofu Zari ni kwamba yeye ameonekana kuconcentrate na muziki, na kama Tanasha atatoboa zaidi na kuwa mtu mkubwa, basi inaonekana anaweza akawini kwa kiasi kikubwa kuhusiana na Zari kuendelea kuwa na Diamond, kwa sababu Diamond always anaangaliaga wapi kuna upepo na wapi ambapo akiwepo basi jina lake litaweza kuzungumziwa. Ndio maana Diamond anazidi kushine kila siku. Sasa endapo kama Tanasha Donna Oketch atakuwa ni maarufu zaidi ya Zari, ni kitu ambacho kinaonekana kitakuja kuwa mwiba kwa Zari kwa siku za usoni. Lakini kingine ni kwamba hofu ambayo Tanasha amekuwa akimpa Diamond Platnumz, amekuwa akimpa hofu kwamba inawezekana au sio, inawezekana lolote linaweza likatokea kwamba Tanasha Donna Oketch akaweza kumpata mtu ambaye anaweza akamfanya akawa maarufu zaidi, kwa sababu tunajua Tanasha Donna Oketch ameweza kuseto na Naseeb Junior pamoja na Diamond, lakini tunaona sasa hivi Diamond ameonekana kuwa na Zari kwa sababu tu ya upepo inasemekana kwamba unaelekea kukata, na tunajua kabisa kwamba watu wanasubiria kuona lini Diamond atakuja kufunga ndoa na mwanamke gani ambaye atakuja kufunga naye pingu za maisha. Na kitu ambacho Mama Dangote alikuwa anazungumza ni kwamba anatamani kuona siku moja Diamond anaweza kuoa mwanamke ambaye atakuwa ni mwanamke wa maisha yake, lakini pia hapendi jinsi Diamond anavyorukaruka, na inaonekana wanajaribu kumtuliza lakini inashindikana kwa sababu Diamond huwa ni mtu ambaye asiyetulia. Leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu. Tunaona hata Hamisa Mobetto naye pia siku hizi tunaona kama hazungumziwi kabisa. Hii ni kutokana na tabia au hulka aliyokuwa nayo Diamond Platnumz. Lakini pia akiona Diamond kwamba sehemu fulani kutakuwa kuna deal lolote au kutakuwepo na sei yoyote kwamba labda akiwepo inawezekana akawa ni mtu ambaye atazungumziwa, basi unaona haraka haraka basi unaona anazidi kujisogeza na pia kuweza kuwa naye, kwa sababu tunajua sasa hivi Zari amekuwa akipoa sana, lakini sasa alipokuja kupoa baadaye akaja watu wakaja kuanza kumzungumzia tena upya kwamba yupo na Dark Stallion, na tunaona Zari akawa anapiga picha nyingi. Sasa kitu hicho kiliweza kumuumiza sana Diamond Platnumz, ndio maana akaamua sasa kuweza kuswitch upande na kuwa upande wa Zari. Na hii sasa inaonekana hata zile drama za mshikaji anaenda kwa jina la Dark Stallion inaonekana zimeweza kupotea kabisa. Hii ni kwa sababu ni kwamba Diamond anataka kufuta kabisa Zari asiwe na mtu mwingine, kwa sababu endapo akiruhusu kuwa na mtu mwingine basi atamtengenezea umaarufu, na umaarufu huo basi utabaki kwa Simba na, no, utabaki kwa Zari, ambapo Diamond atakuwa anapotea au Zari anaweza kapotea, lakini Zari hawezi kupotea kwa sababu ana mashabiki ambao ni wengi, ni ana fan base kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini sasa shida inakuja ni kwamba endapo itawezekana Zari na Diamond kurudiana, basi kuna kitu kingine pia Diamond naye pia anataka aweze kutengeneza empire yake kule nchini Kenya, ambapo naye pia hataki kuona Tanasha akiwa na mtu mwingine, kwa sababu endapo akiwa na mtu mwingine tunaona itakuja kuleta shida baadaye kwa Diamond, kwa sababu endapo yule mwanamke akienda kule na pia kuwa na yule mtu, maana yake ni kwamba umaarufu wa yule mtu utakuja kuwa mkubwa, na pengine Diamond anaogopa asije akatokea mtu ambaye atakuja kuwa mkubwa kuliko yeye. Na ndio maana tunaona hata Hamisa Mobetto amekuwa na kigugumizi sana kuweza kumtambulisha shemeji yetu mpya, ingawa watu tunaona kabisa kwamba inaonekana kama anatoka na Fred Vunjabei, lakini kiukweli Still bado yupo na Diamond. Kwa nini yuko na Diamond? Ni kwamba Diamond ana play part kubwa na kila kitu anachokifanya Hamisa Mobetto basi huwa anamuombaga ruhusa Diamond ni nini afanye na nini asifanye. Sasa hivi ni kwamba Tanashadonna Oketch ashashtukia kwamba Diamond hataki uweze kujihusisha na mahusiano mengine, kwa sababu endapo ukijihusisha basi inaweza kusababisha kwamba kukaleta matatizo au mtafaruku au mgogoro, na ambao utafanya kabisa kwamba mashabiki waweze kujigawa, na wakianza kujigawa mashabiki ndio yanatokea yale ya Diamond pamoja na Harmonize, kwa sababu tunajua wakati walipokuwa na Harmonize mashabiki walikuwa wote wanamsupport Harmonize, mashabiki wa Diamond. Lakini baada tu ya kuachana na Harmonize na kila mtu akafanya mambo yake, basi inaonekana kabisa kwamba Tanashadonna Oketch imeonekana asije akagawa mashabiki, na endapo atagawa mashabiki maana yake hii itakuwa ni vita nyingine. Na vita hii inaonekana kabisa kwamba itakuwa ni ya upande mmoja, ambapo tunaona mashabiki watakuwa ni wa Zari watajigawa, mashabiki wa Tanasha watajigawa na mashabiki wa Diamond watajigawa. Sasa hivyo vyote vitakuja kumfanya Diamond baadaye aonekane kuwa ni mtu wa kawaida, na ndio maana anakuwa na hofu endapo akiweza kumposti moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiweza kumposti Zari inaweza kuleta tafulani au kitu chochote ambacho kiukweli watu wengi wanaweza wasiweze kutambua. Na wakati Diamond anatoka na Zari miaka ya nyuma, tunaona aliweza kushinda tuzo kibao, na pia uwepo wa Zari na Diamond unaweza kushawishi hata zile timu zile kuweza kumpigia kura katika nominees katika tuzo mbalimbali za kimuziki na kuweza kuwa mtu mkubwa. Lakini sasa hivi tunaona ule upepo wa zamani umepotea. Sasa hivi Zari nani Diamond ana focus na vitu vingine, na pia hizi tuzo za Afrika tayari sasa ashazichukua nyingi nyingi, kwa hiyo sasa hivi anataka kuja kuchukua kubwa zaidi. Lakini pia ukiachana na tuzo, sasa hivi anajiandaa kutoa album, lakini sasa inaonekana amejisogeza kwa Zari ili aweze kupata ule upepo ili album iweze kuenda, kwa sababu tunajua wasanii wengi wamekuwa wakitumia hizi drama ili kuhakikisha kwamba ile album inaenda. Kwa hiyo ndio maana Diamond akapiga hesabu kwamba Tanasha ndo anaanza mziki, Zari afanye mziki lakini ni mfanya biashara. Kwa hiyo nikienda kule South Africa pia akiwa anazungumzia basi album akija kuitoa basi itakuwa ni album ambayo ni bomba, na pia kuna tukio ambalo Diamond anataka kulifanya kwa ajili ya hiyo album iweze kuuzika na kuisha kwa haraka, na pia kupata stream nyingi ambazo inaweza kusaidia kuweza kupata mkwanja mrefu, kwa sababu najua Diamond ni mtu ambaye anajua kucheza sana na akili ya watu, yani ni mastermind mzuri sana. Yapi maoni yako kuhusiana nayo? Je, inawezekana kweli Zari akaja kuburuzwa na Tanashadonna Oketch kwa siku za usoni, na ni nani ambaye atakuja kumkwapua mashabiki zake? Dondosha maoni yako katika chaneli hii ya Mtoto Media, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.